Kwa kuniwezesha au kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza haya ambayo nimekusudia kuyazungumza leo. Kwanza nitoe shukurani kwa binadamu wenzangu waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania, kutokana na ushirikiano wao kwangu, lakini vile vile kutokana na maombi yao kwangu, kutokana na kile ninachokifanya kujitahidi kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinawakabili ndugu zangu katika safari yao ya maisha. Baada ya kuwashukuru na kuwaombea kama wanavyoniombea, leo nilikuwa na nukta mbili tu za kuzungumza. Nukta ya kwanza, niliendelea kutoa wito au tunaendelea kutoa wito kwa sababu tunaamini tuna ufumbuzi wa kutosha, na kinachoonekana miaka 40 ya watu kuishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi zaidi ya 40, lakini bado watu hawajawa na uelewa mpana kuhusu changamoto inayowakabili, hasa kwenye masuala ya vipimo. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inaonekana. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini elimu haitolewi kwa kiwango cha kutosha, au kwa nini watu wasitafuti nafasi nzuri ya kutafuta ufafanuzi au kusoma kwa kina changamoto zinazowakabili ili waweze kuona njia bora ni ipi kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili, hasa kuhusu swala la vipimo. Lakini bado tunasisitiza na bado tunawaomba, kama kuna mtu ana vielelezo vya kutosha, tafadhali sana tunakuomba tutumie vielelezo hivyo ili tuweze kuvifanyia kazi kwa faida yetu sisi, lakini kwa faida yako wewe, kwa sababu dhamira yetu ni kumfanya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu aliyokuwa ndani ya bara letu au aliyokuwa nje ya bara letu au sio Mtanzania lakini anatafuta ufumbuzi, yuko ndani ya bara letu au yuko nje ya bara letu, kuona namna gani ananufaika kutokana na mali asili ya Tanzania au mali asili yetu inavyoweza kuwa na ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili watu. Na ukilinganisha kwa lugha rafiki karanga, watu wanachoka na wanakata tamaa kwa sababu wanaotoa karanga hizo wamekosa majawabu. Inawezekana baadhi ya watu wakasema wao wana ufumbuzi, lakini ili uone kuwa kuna changamoto na kuna tatizo, vipi upate ufumbuzi wewe ambaye unamwambia nina ufumbuzi wa changamoto hiyo inayotokana na ulaji wa karanga? Kwa nini anayetoa karanga asitafuti ufumbuzi wa kutatua changamoto zinazowakabili watu ambao anawatafuta kila kukicha ili waendelee kutumia? Maana yake nini? Maana yake watu wanatumia fursa.